Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Popote ulipo ndugu yangu, ninakusalimu kwa salamu takatifu za Yesu Kristo. Ninaamini Mungu amekupa neema na uko tayari kwa ajili ya kuendelea kujifundisha katika kipindi kizuri cha Tunu za Maisha. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kama ambavyo nimekuwa nikisema siku zote, neno tunu ni zawadi. Zawadi mtu hupewa hata bila kutarajia. Zawadi ambayo inatarajiwa hiyo inakuwa ni ahadi, lakini kile unachopewa bila kutarajia huwa ni zawadi, na huwa kina furaha sana ukikipokea. Hivyo nikukaribishe wewe ndugu yangu popote ulipo siku hii ya leo. Wewe ni mtu wa thamani sana. Ninaamini kabisa Mungu leo kupitia kinywa changu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, iko zawadi ameiandaa kwa ajili yako. Mimi sijui unapita katika mazingira gani, lakini yule Roho Mtakatifu aonaye katika kilindi cha mioyo ya watu, basi ana kitu cha kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi hichi kinakujia kila wakati, kila asubuhi. Ni vizuri sana ukapenda kupata dakika chache za kukaa na Bwana ili kujiongezea utajiri wa uelewa, kwa maana kadri unavyopata utajiri wa uelewa ndivyo unavyoweza kwenda kupiga hatua mbele zaidi. Ubarikiwe sana. Anayekuletea kipindi cha asubuhi ya leo ni mimi ndugu yako na rafiki yako mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, nikikuletea mubashara kutoka Dodoma nchini Tanzania. Na nyuma ya kamera yuko mtumishi wa Mungu mchapakazi kamili huyu, mtoto kutoka Konde Gang. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatabasamu kwa sababu yuko tayari kukuletea siku hii ya leo. Lakini leo nataka tuende tutazame kwa jicho la kiualimu, lakini kwa jicho la kimaadili zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Naomba unibariki mimi, unipe neema ya kusema kile unachotaka watoto wako wakielewe. Mbariki msikilizaji wangu popote alipo na mtazamaji pia, mpe neema ya kufahamu zile baraka zinazotokana na somo hili ziwe juu yake katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo nataka nianze na wewe nikuletea hadithi nzuri sana ya bahari na tafsiri zake. Haleluya. Na hii hadithi nitakuletea mafundisho yake ya kina ili upate kubarikiwa katika hiyo. Jua lilikuwa limeanza kupanda juu, ikiwa inaashiria na asubuhi tulivu, wakati jua inapanda juu. Kwa kawaida katika bahari yoyote, kila kunapokuchwa ni wakati wa maji kwenda kuchunga, wanasema wakazi wanaoishi pwani, au maji yanakupwa. Kwa hiyo maji yanapokupwa, maana yake yanaondoka katika ule usawa wa ujazo wa kawaida. Maji yanaporudi yanakwenda kupwa, wanasema yanaenda kuchunga maji. Lakini kisayansi huwa ni katika ule mzunguko wa ulimwengu katika mihimili yake. Kadri inapokuwa ikizunguka, kuna wakati lazima inakuwa kwenye mteremko hivi, kwa sababu hiyo ni sayansi sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inapokupwa bahari huwa kuna eneo la ufukwe linakuwa na mchanga mzuri. Watu wanaoenda bichi hupenda kulala, watu wanaoenda bichi hupenda kutulia, wengine wanatembea mle katika ule mchanga mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa walipokuwa wanatazama baada ya bahari kupwa, akaonekana kijana mmoja analia kwa machozi na kwa uchungu mkali sana. Yule kijana, watu walipomzunguka na kumuuliza, kijana, unalia nini? Anasema, hii bahari, nilikuwa niko hapa, bahari ilipojaa kiatu changu kimoja kikasombwa na maji. Nimejitahidi kwa bidii kukitafuta, lakini sikupata hicho kiatu changu. Kwa hiyo hapa nilipo nina huzuni kubwa, sijui nitarudi nyumbani namna gani, kwa sababu sina kiatu kimoja na siwezi kutembea nimevaa kiatu kimoja. Kwa hiyo watu walipokuwa wanampa pole na kadhalika, yule mtoto kwa huzuni na kwa hasira kubwa akachukua kidole chake akaandika katika ule mchanga wa kwenye ufukwe wa bahari, akaandika, bahari ni mwizi sana. Lakini pale pale walipotazama pembeni, bahari ni mwizi sana, imeniibia kiatu changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio mbali na pale walipokuwa wamekusanyika kumwona mtoto mwenye machozi, alipatikana mvuvi.
Mmoja aliyekuwa amekesha usiku kucha akivua samaki. Amekesha. Kwa kawaida wavuvi wanaingia saa 12 jioni, wanakesha huko wakivua. Kwa hiyo huyu mvuvi naye alikuwa analia akiomboleza, akisema, jamani, nimekesha usiku kucha, tazama mama yangu ni mgonjwa mautiuti, anahitaji kupelekwa hospitali, lakini nimejaribu, nimetumia utaalamu wote kuwa baharini hapa nikijitahidi kuvua, lakini sikupata kitu chochote. Akawa anasaga meno kwa hasira na kwa uchungu. Na yeye watu walipokuwa wakimuuliza kwa kina, naye kwa hasira kubwa akaandika chini ya bahari pale kwenye ufukwe, akaandika, bahari ni mchoyo, haikunipa chochote usiku huu wote, nimejitahidi sana sikupata chochote. Lakini pale pale kando kando kidogo, mama mmoja alikuwa amevaa nguo nyeusi, amenyoa nywele zake kabisa, analia kwa uchungu na kwa maumivu makali. Mama huyu analia, mama huyu analia, anaomboleza, anagaragara, anapigapiga chini ule mchanga. Watu wakamfata, wakamwambia, mama, kulikoni? Akasema, hii bahari. Wakimuuliza, hii bahari imefanya nini? Anasema, juzi kulitokea dhoruba kubwa. Mume wangu mimi alikuwa ni baharia, na kwa sababu ya ubaharia wake alikuwa kwenye chombo kimoja, na alinipigia simu kwamba anarudi, lakini kulitokea kimbunga kikali, kwa hiyo kikaisagasaga ile meli ambayo mume wangu alikuwemo, na kwa bahati mbaya kile chombo kiliharibika, mali ziliharibika, lakini pia watu wote waliokuwa kwenye ile meli hakuna hata mmoja aliyenusurika. Kwa hiyo yule mama akawa analia, anahuzunika kwa machozi na kwa uchungu mkali sana, analia yule mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Analia, watu wanajaribu kumpoza, analia, anasema, bahari imeninyang'anya, bahari imeninyang'anya mpenzi wangu, bahari imeninyang'anya mpenzi wangu, watoto wangu, watoto wangu jamani, baba yao, baba yao, baba yao, baba yao. Moyo wake ulijaa huzuni, moyo wake ulipoteza matumaini. Alikuwa na hasira ya bahari. Kama angeweza kuikusanya, inawezekana angeihamisha isiwepo tena mahali pale. Mikono yake ilikuwa inatetemeka isiweze kushika kitu chochote. Machozi yalilowesha mashavu yake, hata nguo zake zililowana. Nywele zake alikuwa amezinyoa. Yule mama alikuwa anajivuta ngozi ya mwili wake. Na yeye akatazama, akachukua kidole chake akaandika juu ya ule mchanga wa ufukweni pale, hii bahari ni muuaji, imenichukulia mpenzi wangu, mume wangu. Lakini walipokuwa watu wakiendelea kumpoza yule mama, kulikuwa kuna mzee mwingine anaonekana ana furaha, anarukaruka kwa shangwe pembeni tu. Sura yake ilikuwa imejaa furaha, japokuwa alikuwa na makunyanzi, lakini alionekana kwa bashasha na tabasamu kama kijana wa miaka 20. Watu wakashangaa, kulikoni baba? Kulikoni baba? Kuna nini? Watu akawa anashangaa, anarukaruka kama kijana, kama vile ndama aliyeshiba maziwa ya mama yake baada ya kunyonya. Watu wakashangaa kwa wingi wao, wakamfuata wakimwambia, mzee, kulikoni? Kulikoni mzee, kulikoni? Yule mzee akasema, jamani, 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 jamani. Wakamwambia kulikoni? Anafurahi, anacheka, anagaragara, anasema, jamani, mnaiona hii? Watu walipotazama wakaona lulu nzuri kabisa yenye utajiri mkubwa. Anasema, jana kulikuwa kuna dhoruba hapa. Lile dhoruba wakati linafanya ile kazi, mara nyingi kukiwa na dhoruba, mimi nimejifundisha kukaa karibu na bahari. Kwa hiyo ile dhoruba lilikuwa likitupa vitu nje. Kwa hiyo lile dhoruba lilipokuwa limekwisha, nilipokwenda nikakuta kuna kipochi. Nilipofungua kile kipochi nikakuta hii rubi. Kwa hiyo hapa nilipo nina furaha, na mimi nilikuwa sina kitu, ni masikini kabisa. Kwa hiyo sasa hivi naanza kuona utajiri. Na yeye akaandika pale chini ya bahari, kwenye ule ufuko wa bahari, Kweli bahari ni chanzo cha utajiri. Leo nimepata hazina zilizositirika. Basi kwa leo nataka tuishie hapa, tutaendelea tena kesho na haya mambo na utajua ni kwa nini. Haleluya! Watu wanne, tafsiri nne, bahari moja. Mungu akubariki sana, akupe masikio na uelewa wa kufahamu nini Mungu anataka katika maisha yako, katika jina la Yesu. Basi tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, mpe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu akili ya kufahamu mazuri, ili kupitia hadithi hii ambayo Bwana umenipa neema na kuniruhusu nisimulie, basi ikawe baraka kwa ajili yake, akapate kujua suluhisho la kile ambacho kimekuwa kikimtatiza, katika jina la Yesu, amen.